Mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi NEC kutoka mkoa wa Mbeya, Dr. Steven Mwakajumilo amesema kumekuwepo na njama ya baadhi ya watu wanaoendesha shule za jumuiya ya wazazi mkoani Mbeya kutaka kuziuza shule hizo. Amesema moja ya mbinu inayotumika na watu hao ni kupandisha gharama za uendeshaji tofauti na uhalisia wa madeni husika. Hivyo ameeleza kuwa endapo njama hizo zitaendelea, hatosita kumshauri mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuzichukua shule hizo ili ziwe za serikali kwa manufaa ya Watanzania wote.
Na changamoto, shule za wazazi zote 14 ndani ya mkoa zina changamoto kubwa, kutaka kuuzwa, kutaka kubadilisha matumizi, lakini kutaka zife.
Ni sahihi. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Sasa mimi nikatoa historia ya shule hizi kwamba hizi shule kipekee zilijengwa wakati kabla, wakati na baada ya uhuru.
Ndiyo. Okay.
Yote ilikuwa kwa ajili ya kutafuta wasomi watakaolisaidia kulitengeneza taifa letu baada ya vita, baada ya mapambano makubwa ya kudai uhuru.
Ndiyo. Sawa sawa.
Kwa sababu nchi yetu wakati tunapata uhuru tulikuwa na milioni 9.
Ndiyo.
Katika milioni 9 tulikuwa na wasomi watatu, mainjinia wawili na daktari mmoja.
Okay.
Kwa nchi hii Mwalimu alikazania kwamba kwa hiyo ya kwanza, lakini ya pili, shule ambazo zilikuwepo kipindi hicho zilikuwa za wanasoma wazungu na Wahindi.
Ndiyo. Ndiyo.
Waafrika hakuwa na uwezo wa kusoma shule zile kwa sababu ubaguzi.
Ndiyo.
Kwa Mwalimu aliwakazania wananchi waende kujenga shule ndani ya maeneo yao ili kuondoa adha ya kutopeleka watoto zao shule kwenye gharama kubwa.
Yeah. Sawa sawa. Okay.
Halo?
Ndiyo, ndiyo mkuu.
No.
Yeah.
Sasa nikasema kwa hiyo kutokana na hilo wananchi wa mkoa wa Mbeya wamefanya kazi kubwa ya kuzisimamia hizi shule, kwa sababu mingine shule zilijengwa lakini zimeuzwa, hazipo.
Naam. Ndiyo.
Sisi shule yetu pamoja na mgogoro mkubwa uliokuwa nataka watu kuuza shule kupata magharama kubadilisha matumizi, zimebaki zimesimama.
Ndiyo.
Kwa maana wananchi wa mkoa wa Mbeya wanatakiwa wapewe nafasi kubwa zaidi. Lakini kwa nini hizi shule zilifika kuuzwa?
Yeah.
Kwamba mwanafunzi mmoja kila kichwa kwa miaka ya nyuma, sijajua sasa miaka ya nyuma, kwamba kila mwanafunzi mmoja kila kichwa kinaonekana changa 100,000 kupeleka makao makuu.
Okay.
Na hizo sasa kwa shule zikashindwa kujiendesha kwa sababu gharama kubwa, wanafunzi na walimu wakashindwa kupandisha mishahara, shule zikashindwa kukarabati, shule zikashindwa kununua vifaa vya maabara kwa sababu hela nyingi zilikwenda makao makuu na ambazo kimsingi zilikuwa naingia kwenye mikono ya upande wa kulia, hazikuwa narudi kukarabati shule.
Naam. Yeah. Ndiyo, ndiyo.
Lakini bado mkakati huu wa kuuza hizi shule unaendelea.
Yeah.
Umoja sababu kuendelea, wameamua kupandisha gharama ya uendeshaji wa shule, yani madeni ya shule kuyaona yako makubwa zaidi kuliko ya kawaida.
Sawa, naam.
Mfano shule inadaiwa shilingi milioni 200, wenyewe wanasema bilioni 2. Ili shule ionekane kwamba imeshindwa kujiendesha na madeni makubwa, kwa hiyo iuzwe au ibadilishe matumizi.
Mm-mm.
Mwaka jana nimeenda Meta nimekuta wanafunzi 200 kutoka form 1 mpaka form 6 ambayo ilikuwa na wanafunzi na kwa mpaka 7,000. Kwa ina madeni makubwa karibu milioni bilioni 2 point huko.
Naam, naam.
Sasa ndio kwa na mpango nataka kuuze wabadilishe matumizi. Sasa mimi nikawaambia
Yeah.
kwa sababu hizi shule ni nguvu za wananchi, ndio walijenga.
Yeah. Ndiyo. Yeah.
Jumuiya ya wazazi kapewa jukumu la kusimamia kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi au TAPA kwa niaba ya TANU wakati ule.
Ndiyo. Ndiyo.
Ina maamuzi ya kufanya shule.
Sawa sawa.
Nikasema shule hizi hapa Mbeya mjini tuna kata 36 ambazo kila kata ina karibu shule, ina shule moja, zote za kutoka kidato cha kwanza mpaka cha 4.
Yeah. Ndiyo.
Sasa shule za kidato cha 5 cha 6 hatuna.
Mm.
Tunaweza kuzifanya hizi shule mbili kati ya Sangwa au Meta tukazibadilisha kutoka shule za wazazi za kidato cha kwanza mpaka cha sita zikaenda wazazi serikali ili zitoe kidato cha 5 na cha 6 ili kuongeza idadi ya ufaulu kwa shule kwa mkoa wa Mbeya.
Yeah. Yeah. Mm. Okay.
Lakini nikasema hapa najua kuna mawakala wametumwa kwa ajili ya kuzihujumu hizi shule zionekane zina madeni makubwa.
Yeah. Mm. Okay.
Nikasema lakini sina miongoni, sitegemee miongoni mwenu mwa walimu watu waliokuja.
Yeah.
Mtakuwa na mpango huo mawakala wa kuzifanya hizi shule, kuzihujumu hizi shule.
Sawa sawa.
Kama mtaendelea na mpango huo, sintaona aibu kama mjumbe aneki kumshauri mheshimiwa mwenyekiti wa CCM Taifa ambaye rais wa nchi achukue maamuzi magumu kuzichukua hizi shule zote ziende serikalini,
Ndio. Ndio. Sawa sawa. Badala ya kuziuza nyie.
baada ya kuziuza, baada ya na hizo hela kwenda mkononi mwa watu.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo nikasema kwamba tunategemea kwamba Mbeya itabadilika, hizi shule hazitauzwa, zitaendelea kufanya kazi vizuri, na kama walimu na wahasibu wanatumika kwa njia hii au viongozi wa kisiasa wanatumika kwa njia hii, basi wajue kwamba sasa mkoa wa Mbeya hatakubali kufanya kuna kutumika kwa njia hizo, kama ambavyo shule zingine za shughuli zingine shule zingine zimeuzwa huko huko kwingine.
Yeah. Sawa sawa.